Tayo. Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad Rasul.
anna Muhammad rasulu lahi. Au inafanya kazi ngapi?
Moja.
Kwa sababu Yesu anafanya kazi ya Mungu na ni mtu wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu na anaongea maneno ya Mungu na Mungu haonekani.
Eh. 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 Eh.
Sasa wanadamu, Mungu haonekani.
Eh.
Sasa wanadamu wakaona yu namna ya nani?
Eh. Sasa wanadamu, wewe ni wanadamu waliona ama Yesu alisema?
Yu namna. Ngoja.
Unajua wewe, haya tulia.
Sio Yesu anasema, andiko uliotoa ni wa Filipi.
Soma.
Nasema hivi, andiko uliotoa sio ya Yesu. Nasema ngoja kidogo.
Inasema aje?
Andiko uliotoa, ngoja kidogo.
What?
Unajua you assume kwamba all the words in the Bible ni ya Jesus.
No, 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 no. I don't assume that. I'm not a fool.
Sasa huyu ni Paulo anatueleza, ni Paulo anaongea.
Bible. Sawa.
Anasema Yesu yu namna ya nani?
Ingawa alikuwa yu namna ya Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu ya kushikamana.
Hakuona kule sawa kuwa na nani? Kamana nacho.
Hiyo inamaanisha nini?
Kumbe inamaanisha hivi, Yesu mwenyewe from his inner point of view hakuona awe sawa na nani?
Yes. Ona wewe.
Awe sawa na nani? Sasa Unaelewa?
Haya chini hapo. Okay, sawa.
Awe
Haya tulia. Hakuona awe sawa na nani?
na Mungu.
Inamaanisha ako sawa na nani?
Hayuko sawa na Mungu.
Sasa kama yeye sasa kama hataki, yeye ako sawa na nani?
Yeye mwenyewe hataki kuwa sawa na nani?
Unamlinganisha na nani?
Ngoja, umesoma waraka ya nani? Waraka ya nani?
Ya Paulo.
Ya Paulo.
Wewe.
Mpe. Timotheo wa pili 2:5.
Hiyo ukweli.
Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5. Unajua hata Kiswahili inawatatiza ndugu zangu hapa. Maneno ulioandikiwa na Paulo unashindwa kuyaelewa. Ni mtihani sana. Allah akuongoze. Soma hiyo.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Mpe kwanza. Tunaenda pole pole kwa sababu Mungu ni ngapi?
Moja.
Mpe, endelee.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Mpe. Mpatanishi kati ya Mungu ile na wanadamu ni ngapi?
Moja bado.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani ambaye anapatanisha kati ya Mungu na nani?
Mpatanishi binadamu.
Mpe, endelee. Ehe.
mwanadamu Kristo Yesu.
Mpe. Ni nani huyo?
Mwanadamu Kristo Yesu.
Kumbe Yesu Kristo ni nani?
Mwanadamu
Amekuja kupatanisha wanadamu na nani?
na Mungu.
Kwa hivyo kuna huyu mwanadamu na kuna nani?
Mungu huyo.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu sio nani?
Si nani? Si nani?
Yesu sio Mungu.
Kwa sababu yeye ni binadamu.
Binadamu.
Umenielewa? Sema ashhadu.
Sawa.
Sasa unashindana na mimi.
Sasa tunaenda na hiyo kesi yako.
Kitu yani very simple mathematics.
Tulia, tunaenda na hiyo kesi yako.
Subiri, very simple calculation.
Sawa, nimeelewa.
Nasema hivi, ni binadamu amekuja kupatanisha ngoja.
Yesu si Mungu, sawa? Ni binadamu. Alafu Mungu ni nani? Tulia. Mungu ni Mungu, sawa?
Mungu ni moja tu
Yesu amekuja kupatanisha binadamu na nani?
na Mungu.
Na Mungu, sawa?
Yeye ni binadamu
Kama Yesu amekuja kupatanisha binadamu na Mungu.
na Mungu, na
Na Yesu, tulia. Yesu ni binadamu, sawa?
yeye ni binadamu.
Na Yesu alikuwa mwanzo. Sasa tulia.
Unataka kubadilisha, unabadilisha.
Si kubadilisha, si tuna reason. Ndio umesema tu reason ama no argument.
Reason. To reason, to reason. Haya, to reason.
Umesema kulingana na Biblia Yesu ndio mwanadamu mwenye anakutanisha binadamu na nani?
Amekuja kupatanisha kuna Mungu.
Na Mungu, correct?
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna binadamu.
So kuna Mungu na kuna ye?
Kuna Yesu ambaye Yesu ni na Mungu ni Mungu ni ngapi?
Sawa, binadamu Mungu huyo. Haya. Moja.
Mungu ni ngapi?
Haya, tuendelee.
Mungu ni wangapi?
Moja. Kuna binadamu mmoja na kuna Mungu ngapi?
Mungu ni mmoja na kuna wanadamu wengi, ndani yao kuna binadamu ngapi?
Na Mmoja mwenye binadamu na nani?
Amekuja kupatanisha hawa wanadamu wenzake, wanadamu wenzake kwa nani?
Kwa Mungu. Haya.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Umeelewa vizuri hapo?
Yes.
Twende msikitini, twende mosque.
Haya, tuendelee sasa. So, we Buddha.
What are you waiting?
The problem is that unataka to explain.
Story imeisha. Nini ingine inaexplainiwa?
Sasa haya, in fact, kama Yesu ni binadamu, sawa? Of which we believe he's 100% man, 100% God.
Ati nini?
Haya, amekuja,
Kwani kuna two gods?
utanisikia ama?
Mungu ni ngapi?
Unanisikia?
Ngoja, Mungu ni ngapi?
Moja.
Na wanadamu wako na Mungu yuko.
Yes.
Mungu yuko ambaye ni ngapi?
Moja.
Na kuna wanadamu, si ni kweli?
Yes.
Katika wanadamu kuna mwanadamu ngapi?
Moja.
Amekuja kuwapatanisha wanadamu wenzake kwa nani?
Kwa Mungu.
Ambaye ni nani huyo mwanadamu?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu yuko saidi ya kina nani?
Ya binadamu.
Na upande mwingine Mungu ni ngapi?
Moja. Sawa.
Ayafanya Mungu ni wawili sasa.
Haya, tuendelee. So Yesu ni 100% man.
Yes.
Sasa Yesu ni 100%?
Kisha kitu nyingine.
Ah ah. What's wrong?
Haya, sawa, endelea, endelea.
Acha tu reason bana.
Haya, endelea. Yesu 100%
Wewe unataka tu kuargue. Now Yesu ni 100% man.
God.
Na kuna
Ngoja, 100% God, 100% man.
100% man. Tunaenda na point yako. 100% man.
Ehe.
Sawa sawa?
Yesu ni 100%.
And then kuna 100% God now.
Ehe.
Yesu amekuja kupatanisha binadamu na Mungu.
Na Mungu
Yesu mwanadamu ngapi?
mmoja tu
Amekuja kupatanisha binadamu.
na Mungu.
Sasa Muhammad anatokea wapi?
Oh, ushanielewa sasa. Wacha tuulize, Muhammad naye ni binadamu mwingine ama ni huyo huyo mmoja?
Alafu niambie kama haya.
Mpe huyo sasa. 18:110 Qur'ani ishaeleweka sasa. Ashamaliza na Yesu ni binadamu 100% God na Mungu ni mmoja peke yake na Yesu ni binadamu. Hiyo tumeelewana na ni biblical point of view, point of view, view of point ama point of view kabisa. Hiyo ni biblical view. Tumemaliza. Yesu ni binadamu na yuko katika wanadamu wenzake. Sasa tuangalie na Muhammad naye. Soma sasa hiyo.
Nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Waambie
Muhammad anaambiwa na huyo Mungu aliyemtuma Yesu, akamfanya Yesu kuwa mpatanishi.
bila shaka
Akaambiwa Muhammad, waambie bila shaka mimi Muhammad ni binadamu.
mimi ni binadamu kama nyinyi,
Mpe. Muhammad naye ameambiwa enda useme mimi ni binadamu kama.
Ehe. Sisi
Mpendelee sasa.
isipokuwa nimeletewa wahi tu,
Isipokuwa nimeletewa wahi tu.
ndio tofauti yangu.
Mpe. Anasema isipokuwa nimeletewa nini?
wahai sawa yake na sisi.
Ufunuo, sawa? Ndiyo tofauti na sisi.
Ehe.
Kumbe yeye pia ni binadamu kama nani? Yesu.
Kama sisi.
Kama sisi, kama Yesu, sawa?
Kama sisi.
Yesu sawa?
Si kama Yesu.
Yesu pia ni binadamu.
Yesu amekuja kukutanisha binadamu na Mungu.
Sawa, nisikize kidogo. Nisikize andiko lilo.
Muhammad amepewa ufunuo.
Nisikize kidogo.
There's a difference.
Yesu ni binadamu na sisi ni binadamu na Muhammad ni binadamu.
Ehe. Correct. Ni binadamu, sawa?
Yesu binadamu, title yake ni mpatanishi, sawa?
Ehe. Sawa?
Na Muhammad title yake ambayo imetutofautisha na sisi sallallahu alaihi wasallam ni kuletewa nini?
Ehe. Ehe. Eh. Ufunuo, sawa?
Ufunuo. Mpe amali sasa, ameletewa ufunuo gani?
Haya.
Sikiliza sasa hiyo maneno.
Ninaletewa wahi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ehe, mpe. Na yeye pia ameletewa ufunuo, wahi, kwa Mungu wetu ni ngapi?
Ehe. Mmoja
Kwamba Muhammad si nani?
si Mungu.
Yesu si nani?
Hawezi hata wahi kuwa.
Na Yesu si nani?
Ehe, sawa.
Si nani?
Sema mwenyewe.
Wewe si nani?
Ah, sema haya, si Mungu, si Mungu.
Sema.
Sawa.
Hataki kusema tu, ni imani, ni akida imekolea. Hebu soma kitabu cha Hosea 11. Maliza haya kwanza. Maliza haya Qur'an.
Sasa mwalimu anayependa kutana na jaza ya Mola wake na afanye vitendo vizuri, wala asimshirikishe yoyote
Ehe. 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 Wala asimshirikishe yeyote katika ibada ya Mola wake.
katika ibada ya Mola wake.
Hakuna shirki katika ibada. Subiri, subiri. Hosea 11:9. Hataki kusema si Mungu. 11:9.
Sitatumia ukali wa hasira yangu,
Mungu anasema sitatumia ukali wa hasira yangu,
sitarudi kumwangizia Efraimu,
sitarudi kumwangamiza Efraimu.
kwa maana mimi ni Mungu, kwa maana mimi ni Mungu, kwa maana mimi ni Mungu,
Ati nini? Ati nini? Mpo tuenda pole pole. Mungu anasema kwa maana mimi ni nani?
Yeye ni Mungu.
Mpendelee.
Sawa.
Ehe.
si mwanadamu mimi, si mwanadamu mimi, si mwanadamu mimi.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Anasema mimi ni Mungu, si nani?
Si mwanadamu.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu, si nani?
Sawa. Mwanadamu.
Hawezi kuwa nani?
Mwanadamu.
Na Yesu ni?
Mwanadamu.
Kwa hivyo si nani?
Si Mungu.
Umeelewa vizuri?
Sawa, twende.
Sema asante.
Haya, soma Matthew 9.
Sema asante. Sema asante kwanza.
Utasoma Biblia ma?
Si nimekufundisha?
Ah ah.
Ngoja kidogo.
Si ni slowly by slowly ama?
Nasema hivi, mwanafunzi akifundishwa, ngoja kidogo.
Cheki. Ni slowly by slowly.
Unaelewa lakini uko class vizuri.
Nakuelewa. Mimi ni mwanafunzi na utajibu maswali zangu.
Uko class vizuri na unaelewa vizuri.
Sawa. Tumeelewana Yesu ni nani?
Ni binadamu si Mungu.
Sawa, sawa. Asoma Matthew 9:6.
Mpe asome na 6 Matthew.
Boni boni.
Bwana nielewa vizuri, alhamdulillah. Yaani kumwelewesha mtu mmoja Yesu si Mungu inatuchukua time kubwa sana. Wallahi tena. Au ungekuwa unajisomea Biblia hata tungepata shida. Then I'm taking a lot of minutes to educate this young guy kwamba Jesus is not God, he is a human being. Na alhamdulillah zile step tumepitia amenielewa kwamba Yesu si Mungu, ni binadamu. Lakini shida ni moja, atageuka tena, atasahau yote. Soma.
9:6.
Lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anaye amri
Ehe. Mwana wa Adamu anayo amri duniani kusamehe dhambi.
duniani ya kusamehe dhambi. Amwambie yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako.
Ehe. Ondoka. Ehe. Naam.
Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake.
Eh. Naam.
Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii.
Eh. Ehe. Ehe.
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Eh. Haya.
Unasoma Bible Bank.
Tulia.
Kuokoka utasoma.
Ehe.
Haya, so a question.
Eh.
Yesu anasema ako na uwezo ya kusamea dhambi.
Eh.
Niambie mtu.
Ako na amri, amesema ako na amri, usiweke.
Sawa, hiyo amri sasa ya kusamea dhambi wapi?
Ako na amri ya kufanya hapa duniani.
Niambie.
Yesu anasamehe dhambi, sawa, lakini anajua kabisa, kwa sababu hata rais wa Saudi amesamehe watu 9,000 walikuwa jela, akawasamehe. Katari hivyo hivyo, kwa sababu ya Eid akawasamehe. Hata Ruto rais wetu alisamehe watu dhambi. Madaraka Day alisamehe watu, eh? Unaona sasa? Sasa nakuongezea mwingine mwenye kusamehe. Soma hiyo 5:15.
enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu,
15 14.
na kwa yale waliosema, enyi watu wa kitabu,
Oh, soma hiyo 15 sasa. Sasa sikiliza, ya ahlul kitab, enyi watu wa kitabu,
amekwisha kufikieni mtume wetu
amekwisha kufikieni mtume huyu Muhammad
anayekudhihirisheni mengi
anayekudhihirisheni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu.
mliokuwa mkiyaficha katika kitabu, na usamehe mengi, usamehe mengi, usamehe mengi.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Yesu alisamehe mtu ngapi? Mtu ngapi?
Hakusamea mtu mmoja.
O, wengi, eh?
Alisema ako na amri ya kusamea dhambi duniani.
Ya kusamehe. Sawa. Na Muhammad pia anasamehe wengi.
Ehe. Anasamea nini? Nini hiyo?
Sasa nini inasamehewa?
Yesu alisema unaweza samea vitu nyingi.
Ngoja kidogo, nini mtu anasamehewa? Kama nini?
Kwa mfano, unaweza nisamea bana kwa kukataa kukopesha pesa.
Okay. Yani
Yeah, correct. Unaweza hiyo ya government, wanaweza samea ku break law.
ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haya, sawa sawa.
Sawa.
Subiri kidogo.
Wapi imeandikwa ako na uwezo ya kusamea dhambi?
Subiri kidogo. Subiri. Alikuwa anasamehe huyu Yesu dhambi, sawa?
Ehe. Hakukuwa anasamea, ako na amri ya kusamea dhambi.
Subiri, nisikize kidogo. Ako na amri. Alipewa hiyo amri na nani?
It means everyone.
Ngoja, hiyo amri alipewa na nani?
Yeye ndiye atajua, yeye ndiye atasema.
Wacha tumuulize, mpe.
Haya, tusome.
Mpe.
Sawa.
Sawa, ndio hiyo 5:30. Yesu, wewe una uwezo wa kufanya chochote kwa amri yako mwenyewe bila kusikia kwa Mungu. 5:30 Yohana. Wacha tumuulize yeye mwenyewe, Yesu in person. Jesus, are you able to do anything at your own capacity, at your own level? Yesu anajibu, sikiliza.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Rudia tena. Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Endelea.
Kama nisikiavyo
Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
ndivyo nihukumuavyo, na hukumu yangu ni ya haki.
Mpe. Yesu anaongea, anasema mimi siwezi kufanya mwenyewe.
Yes. Jambo mwenyewe. Yes.
Kumbe hata kusamehe hawezi kusamehe mwenyewe mpaka asikie kwa nani?
Mwenyewe. Mpaka Mungu ampe amri.
Mungu anampa amri, anamwambia usamehe fulani, sawa?
Yes. Yeah, yes.
Na usisamehe, ngoja kidogo, na usisamehe, mpe.
Kwa hivyo hiyo hakusema. Hiyo hakusema.
Tutamuuliza Yesu, wewe ndo unasamehe ama ni Mungu kupitia wewe? Kitabu cha Luka 23 aya yake 37. Sema, anasemaje?
Baba uwasamehe.
Mwalimu unasoma vibaya.
Yesu akasema, Baba uwasamehe, uwasamehe
Akasemaje? Akasema Baba uwasamehe.
kwa kuwa hawajui watendalo.
Mpe. Yesu anaongea, anasema Baba ufanyeje?
Yes. Yes. Wasamehe.
Kumbe mwenye kusamehe ni nani?
Mungu huyo huyo.
Ambaye si nani?
Ali Yesu alisema ako na amri.
Ashaelewa.
Wewe una fix.
Ashaelewa sasa. Haya, sawa.
Ukiacha watu wako wasome Biblia, wataokoka wote.
Haya. Haya sawa.
Yesu amesema ako na amri ya kusamea nini?
Lakini yeye mwenyewe, ngoja kidogo.
Tulia. Ako na amri ya kusamea nini? Amri imetoka kwa Mungu, sawa, tumekubaliana.
Haya, sawa sawa. Na
Lakini amri ya kusamea dhambi ako naye kwa Mungu huyo huyo.
amri imetoka kwa nani? Ngoja. Kumbe kuna Yesu na nani?
Sasa na Mungu kunako, yes, na Mungu sasa.
Ngoja. Kumbe kuna Yesu na nani? Kwa hivyo Yesu si nani?
Hiyo ni vile unafikiria.
Acha elewa.
Huyo.
Anajua kuna Yesu na Mungu.
Si ndio? That's why kuna Trinity, my friend.
Kumbe kuna Yesu na ngoja kidogo. Kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Trinity.
Ngoja. Kuna Yesu na kuna nani?
Na kuna huyo Mungu Baba. Sawa?
Ati nini?
Mungu Baba.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu ni Mungu Mwana, si Mungu Baba.
Oh.
Haya. Sasa sawa, hakuna kugeuza.
Ashaanza sasa kugeuza, anageuza, anageuza.
Ni slowly by Yes.
Huyu mwana ni yupi Mungu mwenyewe? The true God.
Wote, wote.
Kwa hivyo Mungu ni wangapi?
Mungu si mbili, si mbili.
Wangapi?
Angalia mkono yangu. Mungu, angalia mkono yangu. Mungu sasa ni mmoja kwa ama utatu kwa mo.
Ni ngapi? Narudia tena. Nasema hivi, narudia tena.
Yes.
Kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho, ni yupi Mungu mwenyewe?
Yes. Yes. What? Wote.
Kwa hivyo Mungu ni wangapi?
Soma Matthew.
Kwa hivyo ni wangapi?
Mungu ni moja. Soma Matthew. Soma Matthew 28.
Sasa kati ya subiri, bado sijamaliza.
Si unataka nikueleweshe?
Itasomwa, sina shida.
Yes.
Kati ya hao watatu, huyo Mungu mmoja ni yupi kati yao?
Yes. Wote. Soma.
Ati wote ni moja.
Yes.
Yupi Mungu mwenyewe?
Sasa soma Matthew.
Nasema hivi, Mungu mwenyewe ni yupi kati ya hao watatu?
Tunatoa kwa Biblia ama kwa akili yangu?
Kwa akili yako Mungu mwenyewe ni yupi?
Wote.
Kwa hivyo Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu na Roho, hao ni wangapi?
Baba ni Mungu, ni Mungu bado, na Roho Mtakatifu. Hao ni tatu.
Na Mungu ni ngapi?
Mungu tatu kwa umoja.
Ati nini?
Soma Matthew, soma Matthew 28.
Confusion.
Hii vitu
Narudia tena, unajua ni raha sana.
soma Matthew.
Kwa wale Waislamu ni raha, Waislamu takbir.
No.
Takbir.
Islam ni kupotea.
Tunaanza. Mungu tutasoma, hatuna shida.
Soma Matthew. Hizi soma kwanza.
Tutasoma, haina shida.
Usijiforce.
Tutasoma, haina shida. Mungu wa kwanza ni Mungu Baba, wa pili, wa tatu, wangapi hao?
Mwana, Roho Mtakatifu. Tatu.
Na Mungu ni ngapi?
Mungu ni tatu kwa moja.
Ati nini?
Tatu kwa moja.
Mungu ni ngapi?
Soma Matthew 28. Soma Matthew 28, 8, 9, 20.
Mpe asome. Haki ya Mungu ni confusion. Allah waongoze. Yaani Wakristo mmekuwa confused such that mnaleta Mungu ni tatu, tena mnasema ni moja, tena ni tatu. As if you cannot decide whether God is one or three. Hakuna decision. They cannot make a decision and say directly that God is three. Ama wa make decision waseme God is one. They hang in between. Mara Mungu ni moja, mara ni tatu. As if they cannot ever decide. Hawana decision. They cannot make their own decision. Kama huyu ni mwanaume aseme Mungu
Sawa. Mungu, sawa.
ni tatu au ni moja.
Mungu ni moja.
Si ngapi?
Tulia, mimi ndio najibu wewe.
Si ngapi?
Mungu ni moja.
Si ngapi?
Kwa Mungu kuna utatu. Sawa sawa?
Sasa sikiza swali yangu.
Kuna Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu.
Sikiza swali yangu, swali yangu sasa, swali yangu.
Sawa? Haya, soma.
Swali yangu sikiza.
All right.
Mungu ni mmoja au Mungu ni watatu?
Mungu ni tatu kwa moja, moja kwa tatu.
Kwa hivyo
You cannot understand until you give your life to Christ Jesus.
sawa.
Akuchange.
Mungu ni tatu kwa, ngoja kidogo.
Oh, ni kichwa ngumu tu.
Mungu ni tatu kwa, Mungu ni tatu kwa, Mungu ni tatu.
Jibu hiyo sasa. Nimechoka kujibu bro.
Tatu kwa,
Soma Zakaria 4:6.
Mungu ni ngapi?
Soma Zakaria 4:6.
Ngoja, Mungu ni ngapi? Tatu.
Una waste time. Nisharudia. Sawa.
Mpe huyo, ushakuwa confused.
Sasa hakuna confuse. Wewe ndio uko confused.
Allah kuongoze.
Allah ni scam.
Mpe Allah kuongoze. Mungu tatu, Mungu moja, Mungu tatu. Allah akaweka sura ya 5 aya 72 enda 73. Kufru bin kufru,
Inasema
kung'ang'ania Mungu tatu tu. Na ni mtu tu ana akili kabisa, na amekula githeri akashiba, akala ugali vizuri kabisa, hawezi sema Mungu ni moja. They have to be confused. Mara ni tatu, mara ni moja. Yani in 1 minute Mungu anabadilika, hesabu inakorogeka. Baba, Mwana na Roho. 1 plus 1 plus 1 ni ngapi? Huyu ataharibu hesabu, atasema ni 1. Baba plus Mwana plus Roho, hao watatu wanatafuta a formula duniani saa hii, Wakristo wote, a formula to turn 3 into 1, na imekosekana. Is there any formula to turn 3 into 1? Ndo wanatafuta, wameshindwa kabisa. A good formula to make three distinct people, three different people, three different personalities into one. Wamekosa. Mmoja yuko mbinguni, mmoja yuko duniani katika mto wa Jordani, pendezwa naye. Wa mbinguni yuko mbinguni, wa duniani mwana yuko duniani, Roho Mtakatifu yuko katikati. In one time imepatikana three people ama three different personalities in different locality. One mbinguni, one hapa katikati, moja yuko chini duniani. Hawa watu watatu tunataka kutafuta a formula to combine them to make a very big God, kwa sababu Mungu hatoshi. Sasa wanataka kumfanya mathematical error. Hii imeshinda mpaka computer error.
Soma hiyo.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, wamekufuru. Mpe next huyo mwenye t-shirt ya red. Ushaongea sana, tumeongea hours.
Nini hiyo inasema hivyo? Hiyo andiko umesoma imetoka kwa nini? Kwa kitabu gani?
Hebu pelekeni kiti, nimepata Vaithe. Vaithe ameshafika. Story ya ajabu eh?
Nakwambia andiko umetoa wapi?
Andiko nimetoka kwa kitabu, hata sikumbuki.
Hiyo imesomwa kitabu gani? Arudie tena.
Mpe arudie, mpe arudie tena. Haki mtajua tuko deputy president. DP, soma hiyo. Soma soma.
Ngapi mwalimu?
575.
575 nasema
Anasema turudie tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Kwa hakika wamekufuru. Ehe. Wamekufuru wale waliosema mpe. Walisemaje?
Rudia.
Mpe arudie tena.
Wewe si huyu.
Mimi hata sikumbuki, rudia tena.
Sasa ukumbuki na maneno yaliyoandikwa kwa Qur'an.
Au kumbe unajua ni kitabu gani?
Sasa ni hayo unasema ukumbuki na ni maneno yameandikwa kitabu yako.
Oh, sawa.
Sasa hiyo ni maandiko ambayo unaelewa.
Haya, una swali gani leo imekuleta ama unataka kusilimu? Ulituambia utasilimu tangu January. January utasilimu, umesema utasilimu.
Swali nasikia hii kitabu ya.
Subiri. January ulituambia utasilimu February. February ilipofika ukasema unasilimu March.
Ngoja tukule Idi kwanza, ngoja tukule Idi.
March ilipofika ukasema ati tusubiri Idi kidogo.
Tukule Idi.
Tukikula utasilimu.
Siku ya sherehe ndio nitasilimu.
Hiyo siku ya Idi. Na ni siku gani?
Sijui, lakini nasikia.
Ni kesho. Ni kesho.
Sasa kesho nitasilimu.
Kesho utafanyaje?
Nitasilimu.
Wangapi wamesikia hiyo maneno mkono juu? Haya. Hao wote ni mashahidi. Mashahidi wote wanasikia.
Sasa si tuende kwa hiyo haya.
Kesho utafanyaje? Kesho utafanyaje?
Hebu ongea na huyu nani. Hiyo swali imekuwa ngumu.
Huyo wa mwisho huyo.
Ongea na Masai ama huyu.
Ah, Masai, mpe niongee na Masai. Abu Jahal na ala jina yeye. Mpe Masai.
Tuogope watu.
Haya, nitaongea na yeye baadaye. Masai, habari yako?
Jambo baba.
Haya, una swali gani leo? Ama ungependa kuwa Muislamu? Masai, ulituambia utasilimu, utasilimu. Sijui ni shamba kule nyumbani unasubiri title.
Safari yangu inafika mwisho, ndio inakaribia, inafika mwisho, kwa sababu unikubalie niulize ndugu yangu swali moja.
Imeshafika mwisho. Ishafika au au wewe uliza swali.
Amesema Mungu ni moja kwa tatu, Mwana, Roho
Na baba.
na Baba. Yesu akiwa kaburini, Roho, sasa unamaanisha Mungu ako complete na Baba.
Na baba. Mmoja yuko kaburini.
Sasa Mungu ako mara ngapi?
Tatu.
Yesu ako kaburini.
Ehe.
So na kusema Mungu ako complete, wacha ajibu.
Mpe ajibu. Mpe rasta. Wewe umesikia swali wewe?
Yeah, nimesikia.
Huyu ni Mkristo mwenzako?
Si Mkristo.
Ati nani?
Ana dini huyu.
Oh. Hebu mpe Masai.
Alisema ana dini. Huyu tunamjua.
Mpe Masai.
Huyu ni scam.
Ati
But tunataka okoke.
anakuuliza hivi, ngoja kidogo.
Now, hata nimesikia.
Masai anakuuliza kama Mungu ni tatu kwa moja, mmoja wao yuko wapi?
Yes. Yes. Yuko chini.
Wamebaki wangapi?
Mbili.
Anakuambia kwamba Mungu, kwa hivyo Mungu mmoja yuko kaburini amekufa, kwa hivyo hao wengine hawajakamilika.
Yes.
Jibu swali.
Sawa. Sawa.
Ehe.
So, unaitwa nani bro?
Wewe jibu swali.
Mimi naitwa Masai, wacha hata nimuongezee ikuwe mbili kidogo tu.
Yes. Ehe.
Tuko darasa na tunajifunza.
Naam. Naam.
Ikifika maneno ya religion tusicheze nayo, kwa sababu kwa kaburini hatuwezi andamana.
Yes. Ehe. Kabisa.
Sawa?
Kabisa, kila mtu anaingia kaburi mwenyewe.
So tuache mchezo ya Ukristo au mchezo mwingine, tujibu maswali.
Ehe. Kabisa. Naam. Kabisa.
Yesu akiwa mlimani akaambiwa na shetani, ruka Mungu akushike. Alisema usijaribu nani?
Haya.
Nasema usijaribu Mungu wako. Hiyo ni simple.
Kwa hivyo Yesu ako na Mungu wake.
Si hata nikujibu swali. Hata nikuulize swali. Wewe Masai.
Kumbe Yesu ako na Mungu wake. Wewe Evans.
Tulia. Wewe sasa ni kwani uko na kierere?
Jibu swali. Umeulizwa maswali ya mangapi?
Mbili. Sasa naongea na Masai, si wewe.
Ya kwanza umeambiwa hivi, nasema hivi. Maswali umeulizwa mawili.
Mbili.
Uliambiwa kama Mungu ni tatu kwa moja, maana yake ni 3 divided by 3 is equal to 1.
It is times.
Not divide.
Ukisema 1 times 1 times 1 is 1, lakini 3 divided by 3 is equal to 1.
Yes. Yes. One. Uh-huh.
Sasa hii 3 divided by 3 ndo unapata ngapi? 1.
Okay.
Lakini kuna moja amekuwa minus. Maana yake Mungu amebaki fraction 2 out of 3.
All right. All right.
Sawa eh? 2 divide 2 over 3, sawa eh?
All right. Sawa.
Huyu Mungu fraction atakamilikaje na moja ashakufa tayari?
Eh. Sawa sawa. So
Sawa sawa, jibu hiyo. Na ya pili umeulizwa.
Yesu, wewe si unyamaze bro.
Aya, jibu hiyo ndo ya pili, twende.
Ona kierere bro, tulia.
Aya, jibu, jibu. Unanijibu mimi?
Sie pia nasikia ama?
Aya, sikie pia yeye nijibu mimi.
Sawa. So bro, wewe kiara yako bro, hiyo kiara kidogo.
Niangalie mimi. Ukisema bro hakuhurumii, unamuita bro ndo akuhurumia. Hapa hakuna huruma.
Kazi, hakuna huruma.
Ah, sijibu swali.
Kama unapotea unapotea.
Jibu swali, usituite bro hapa.
Watu wakikufa, watu wakikufa.
Watu wakikufa.
Kuna soul, kuna spirit na kuna body.
Ehe. Ehe. Kuna body.
Sawa? Hiyo ni Trinity.
Sawa kabisa. Ehe.
Okay?
Ati hiyo ni nini?
Tulia. Hiyo ni Trinity. It
Endelea, endelea.
is three components that makes one person. Sawa? Kuna nafsi, kuna roho na kuna mwili.
Ehe.
Sawa?
Kuna nafsi, kuna roho na kuna mwili.
Kuna roho na kuna mwili. Yes, nafsi ni soul, roho ni spirit, mwili ni mwili.
Sawa. Hizi tatu inatengeneza one nini?
It makes one person.
One body.
Not one body, one person.
This one person, sawa.
Correct.
These three, moja ikiondoka, huyo mtu ni incomplete, sawa.
Yes. Yes. Huyo ana dedi. Yes.
Kwa hivyo Yesu alipokufa, one of the Trinity, one of the part of Trinity.
Now, nijibu ama nisijibu?
Hizi wengine wawili walifanyikaje?
Nijibu ama nisijibu?
Ajibu.
Now, Biblia inasema God is spirit and we were created by the image and the likeness of God, which means if we were three components in one, also God has three components in one. But because the Bible says that God is spirit, it means God can make his spirit. Everything is possible in God, to God. Nothing is impossible. So, because sasa undani kujibu bila kizungu buda.
Hiyo kizungu mingi, jibu swali, wacha maneno. Si ujibu basi hata ni Kichina.
Sasa sikia, sasa unanikaisha bro.
Jibu hata na Kichina. Haya, jibu.
Sawa. So, when God made himself man, it was the Son who made himself man. The spirit part of God, one of the spirit components of God, made himself man. And that man is called Jesus. And when Jesus died, it is the body that died, not the spirit.
Ngoja. Confusion.
So the spirit was complete, the body died.
Ngoja kidogo. Confusion. Hebu Evans, Evans, Evans.
Sawa? That is usiwahi slim.
Evans, subiri kidogo. Masai kidogo kidogo kidogo.
Baba ako sawa, amesema Yesu alikufa, spirit ya Yesu ikabaki, na kuna it is a trinity. Kuna mwana, kuna roho.
Kumbe walitudanganya Yesu sio mwana ni roho.
Ngapi? Sasa Yesu kumbe ako na spirit yake ndani yake, mwili imebaki, lakini spirit imeenda na kuna spirit ingine huko juu.
Walitudanganya. Ingine.
Sasa ni gani gani atueleze?
Haya, hizo spirit mbili gani gani? Haya, tengeneza sasa.
Sasa ndo nakwambia sasa.
Ngoja. Ulituambia kuna baba, kuna roho na kuna mwana.
Ehe. Yes. Yes. Yes.
Kumbe huyu mwana sio mwana, ni roho pia. Sawa eh?
Correct, correct.
Na hizo roho mbili mbili, hebu tuendelee sasa.
Sawa. So while Jesus was on the cross, time yake ya kukufa. Sawa. Alisema, "Father, I give you my spirit." Jesus gave up. The Bible said that Jesus gave up his spirit.
So whom? To God, sawa, to Father.
Right. Yes, to the Father.
Na kule kwa Father kuna another spirit, the Holy Spirit.
Yes, of course.
Kwa hivyo ni spirit ni mara mbili.
Yes. Sawa, sasa utulie bana, mimi ndio najibu wewe.
Endelea.
Sasa, so my guy, when Jesus gave up his spirit, sasa God remained complete because the spirit of God never died.
Unajua uongo?
It was the body that the spirit of God what ndio ilikufa.
Ngoja. Evans, Evans, Evans nisikize.
The body that died to forgive your sins.
Evans, Evans.
That today if you believe that Jesus is your savior, everything that you've ever done in your life will be taken away.
Kwani spirit ni ngapi?
You will see the eternal life. The Bible says that for God so loved the world that he gave his only begotten Son, so that whoever believes in him may not perish. And if you do not believe, you are already condemned. So you have to believe in Jesus and the works of God.
Evans, Evans. Bwana Evans.
It is a mystery that we cannot say.
Hebu mpe Masai. Mpe Masai. Masai mimi ashani confuse huyu.
Kidogo ni yeye anaongea au ni spirit inaongea ndani yake?
Ile roho yake.
Okay.
Sasa hebu kidogo. Ameni confuse huyu bwana eh. Kumbe Mungu ni spirit. Na huyu ni huyo Roho Mtakatifu. Kisha bado Yesu alitudanganya, bado ana spirit, bado yeye ndo tena Roho Mtakatifu. Confusion tu. Ukweli ni huu sasa, Masai. Mwenyezi Mungu ni ngapi?
Ongea kwa sauti, Mungu ni ngapi?
Moja.
Si watatu.
Iwezekani.
Haiwezekani abadan katan, kama vile alivyosema yule simple boy.
Na ndugu zangu hao Wakristo tunakoseana kitu moja. Tunapiga magoti, tunaomba Mungu.
Ehe. Naam.
Tukishamaliza kuomba Mungu, tunasifu Yesu.
Mnasifu Yesu.
Ndio Yesu sijui aongeleshe Mungu.
Unaona sasa hiyo chain ndefu sana.
Kwa nini tusiende one way kusifu Mungu moja na kushukuru Mungu moja?
Unaona sasa, sikize Yesu anasemaje? 4:10, 4:8 Luka. Kitabu cha Luka 4:8. Mtihani sana.
Inasema mwalimu 4:8,
Evans, sikiza hiyo andiko.
Yesu
Wewe sikiliza vizuri. Yesu akajibu.
akajibu akamwambia,
Angalia Evans huku na Masai angalia huku. Yesu akajibu akasemaje?
imeandikwa,
Anasema hiyo sio yangu, imeandikwa na Mungu. Imeandikwa nini?
msujudie Bwana Mungu wako,
Yesu anasema msujudie wewe binadamu Bwana Mungu wako
umwabudu yeye peke yake.
peke yake. Mpe huyo Masai.
Hiyo ni Biblia au ni Koran?
Yesu ni Biblia hiyo.
Na ameona, wacha tumuulize.
Hajaona na hawezi ona. Subiri. Yesu anaongea anasema imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako. Hakusema unisujudie mimi. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Nini maana ya peke yake?
Ni moja
Huyo alone. Yaani Yesu usimwabudu, uabudu Mungu wako peke yake.
peke yake.
Na ndio mafundisho ya manabii na mitume. Kitabu cha Marko 12:29. Sikiliza hiyo. Yesu mwenyewe anaongea tena nyingine. Lakini si maandiko hawaoni, hawa Kristo hawaoni. Allah waonyeshe na wafungue macho. Allah waongoze, wape hidayah. Semeni amin. Mungu ajalie Wakristo wote wasilimu. Semeni amin.
Amen.
Ndio kazi yetu ya da'wa iishe sasa. Wale walioenda zamani wale wa motoni sawa. Wote wasilimu, dunia mzima wasilimu. Lakini Abu Jahal abaki peke yake. Ati Joseph akisilimu tu. Abu Jahal hawezi silimu. Allah muongoze. Allah muongoze. Semeni amin. Soma hiyo.
Yesu akamjibu,
Sikiliza, Yesu akamjibu,
ya kwanza ndiyo hii,
amri ya kwanza ndiyo hii, sikizeni nyinyi Waisraeli.
sikia Israeli, Bwana Mungu wetu,
Sikiza Israeli. Yesu asemi Bwana Mungu wenu, anasema Bwana Mungu wetu. Maanake pia yeye yuko included. Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ehe. Unaona Yesu anafundisha anasema Mungu wetu, mimi Yesu wenu na nyinyi Bwana Mungu wetu, Bwana ni mmoja. Enda 32, mwenye amejibiwa swali alisemaje?
Yule
Yule mwenye amefundishwa na Yesu akasemaje?
mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba
Akamwambiaje? Hakika wewe Yesu, wewe Yesu umesema vyema ya kwamba Mungu
Mungu ni mmoja, ni mmoja.
ati nini? Mungu ni mmoja. Endelea.
Inaendelea ikisema mwalimu,
Wala
wala hakuna mwingine ila yeye.
yeye mpe. Yesu anatufundisha Mungu ni ngapi?
Moja.
Wala hakuna mwingine wa kufananishwa na mwingine yote ila nani?
Kwa kufananishwa Mwenyezi Mungu.
Peke yake. Sawa.
Na hii picha ya Yesu alitoa wapi? Na picha kana diko imefika.
Mpe Evans. Ajibu. Hii picha ya Yesu mlitoa wapi? Chill chill.
Acha ujinga.
Mpe. Kameumana.
Wacha nimjibu.
Umeulizwa nini?
Hii picha ya Yesu ilitoka wapi?
Hii kaladi mlitoa wapi?
Unajua ni vizuri Anwar, saa zingine tukue fair.
We jibu swali.
Huyu alisema si Mkristo, huyu si Mkristo, si Muislamu.
Usijitetee, usijitetee. Apeana mic. Msomaji chukua mic.
Aende alete kitabu ya atheist aweke hapa tumuulize maswali.
Haya sawa. Huyu si Muislamu, si nani?
Na si Mkristo, si ni atheist.
Amekuuliza aje? Amekuuliza nini?
Aende alete kitabu ya atheist aweke hapa.
Sawa. Haya, atheist akikuuliza swali, unafaa kujibu ama hujibu?
Na mjibu na nini na hana kitabu? Na mjibu na nini?
Haya, wewe jibu na akili yako. Haya, mimi ndo nauliza.
Na mjibu na nini na hana kitabu?
Haya, mimi ndo nauliza sasa. Wachane atheist. Hii haya, mimi ndo nauliza mimi.
Dini yake ni gani huyo?
Sikiza mimi swali yangu. Hii picha ya Yesu mlitoa wapi ambayo ni colored? Haya, jibu.
Unajua imani, Imani yako na huyu Masai ni the same.
Jibu, jibu. Mimi nimeuliza swali.
Ni the same. Masai anasema hakuna Mungu, yeye anakuja hapa anasema Mungu ni mmoja. Pia wewe unasema la ilaha illa Allah, hakuna Mungu ila Mungu. Si the same.
Haya.
Na ndio maana unaona mnapiga makofi.
Na Yesu amesema Mungu, sikize, Yesu amesema Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila.
Masai akifanya nini? Wapi?
Mpe huyo.
Wapi imesema wala hakuna mwingine?
Mpe asome. Mpe asome. 32, soma hapo.
Inasema
Ehe.
yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba
Soma. Ehe. Hakika wewe Yesu umesema vyema ya kwamba Mungu, endelea,
Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye,
wala yeye. Mpe.
Bible inasema Mungu ni mmoja.
Wala
Nyinyi mnasema hakuna Mungu.
ila ni ngapi?
Unaona? Mnaanza tofauti.
Nasema sawa.
Yesu anasema Mungu ni mmoja.
Ehe.
Nyinyi mnasema hakuna Mungu.
Sawa, Mungu ni mmoja. Endelea.
Sasa hiyo maneno inapelekana.
Kisha akasema hakuna mwingine ila
Wewe unasema hakuna Mungu, Yesu anasema Mungu ni mmoja.
moja. Mpe amalize. Haya, hiyo Mungu ni moja, wacha ende next sasa. Hakuna mwingine? Hakuna mwingine?
hakuna mwingine ila yeye.
Ehe. Mpe. Yesu anafundisha, mpe mic, mpe mic, mpe mic. Patia huyo. Patia Evans. Yesu anafundisha hakuna Mungu mwingine
Ndio. Ila nani?
ila nani?
Yesu anasema kuna Mungu, hakuna Mungu mwingine ila yeye.
Tofautisha. Ila kumbe ni la ilaha illa.
Lakini hapana, nyinyi mnaanza hakuna Mungu. Yesu anasema kuna Mungu, nyinyi mnaanza hakuna Mungu.
Peana huko, peana huko. Peana huko.
Ni tofauti.
Mpe huko. Peana huko. Peana Evans, Evans peana mic. Peana mic. Tushafundisha, haki imeeleweka. Yesu amesema Mungu ni mmoja na Wakristo wanasema Mungu hapana ni tatu. Kwa hivyo tayari Yesu amewaradi Wakristo, ashavunja imani ya Trinity. Mungu ni mmoja, sio watatu, wala hakuna mwingine, hakuna cha Son wala Spirit, wala hakuna mwingine ila yeye huyo Mungu mmoja tu. Maana yake imani ya Evans imeenda na maji, huyu Boni imani yake ya Mungu tatu hakuna. Mungu ni mmoja tu na sio watatu, wala hakuna mwingine, hakuna cha the Son wala the Spirit, isipokuwa mmoja huyo peke yake, la ilaha illa Allah. Hiyo ndo haki, hiyo ndo haki. Hebu Waislamu mkono juu niwaone. Nani angependa kuwa Muislamu? Nani angependa kujiunga na Uislamu? Nani angependa kujiunga na Uislamu? Nani angependa kuwa Muislamu? Hebu Waislamu mkono juu niwaone tena. Haya, chini. Wakristo wanampenda Mungu. Kuna kakaangu hapa ashainua. Unaitwa nani kaka?
Dennis.
Dennis, ungependa kuwa Muislamu?
Naam.
Uko tayari?
Bado itachukua muda.
Ungependa kuwa Muislamu?
Ningependa kuwa Muislamu.
Njoo sasa kama ungependa. Ashasema anapenda kuwa Muislamu. Aleteni kiti. Kiti, kiti. Allah muongoze Dennis. Na tuone wangapi wanamkaribisha Dennis katika Uislamu. Kaa hapa. Hebu Wakristo mkono juu, Wakristo. Abu Jahal, hebu njoo pande kidogo. Abu Jahal hapa amekaa mtu mbaya sana Abu Jahal. Kaa hapa. Abu Jahal hatari virus. Hebu Wakristo mkono juu, Wakristo wanampenda Mungu mkono juu. Wakristo wanampenda Mungu mkono juu. Wakristo wanampenda Mungu. Aya, dadangu njoo nikusalamie. Mungu akubariki. Njoo. Njoo dada yangu njoo. Salamu tu. Ungependa kuwa Muislamu? Ngoja kidogo. Dada, ungependa kuwa Muislamu? Ungesilimu uitwe Hadija. Hautaki kuwa Muislamu? Una swali ya kuuliza Waislamu? Haya, tulia. Hebu Wakristo mkono juu niwaone Wakristo. Wakristo. Kuna kakaangu hapa. Kakaangu, habari yako?
Sana.
Ungependa kuwa Muislamu? Ujoin Uislamu. Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Watu wote wanakukaribisha. Unaonaje wewe Muislamu? Tayari kwa hivyo kwa Muislamu? Njoo, njoo, njoo. Allah muongoze. Leteni kiti ya pili. Mtu wa pili ako tayari kujiunga na Uislamu. Mungu amuongoze. Semeni amin. Kaa hapa. Kaa hapa. Kaa tu hapo. Kaa upande karibu na huyu. Kaa karibu na huyu. Kaa karibu na huyu. Ehe. Hebu Wakristo mkono juu, Wakristo. Wakristo mkono juu. Kuna kakangu hapa. Habari yako? Ungependa kuwa Muislamu? Kakangu, ungependa kuwa Muislamu? Kama yuko Mkristo angependa kuwa Muislamu. Kama yuko Mkristo Anapenda kuwa Muislamu. This is the right moment. This is the time. Haya, mpe huyu kakaangu kwanza, huyu wa mwisho, huyu mwenye bagi. Wewe hempe. Kakangu, habari yako?
Nzuri sana.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Ronald
Ronald Duma. Umesema ungependa kujiunga na Uislamu, uwe Muislamu.
Kosa.
Kuna mtu amekulazimisha? Umependa mwenyewe, kwa hivyo uko tayari. Haya, kaa hapo katikati hapo, nikuonyeshe vile utakuwa Muislamu. Is ready? Kaa hapo. Ehe. Haya, kuwa Muislamu ni very simple ndugu yangu. Hebu wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Wangapi? Takbiri. Haya, chini. Hao wote wamefurahi, wanakukaribisha wewe kama ndugu mpya na umependa Uislamu. Nyumbani ni wapi?
Mimi nasalia Huruma.
Oh, unakanga huko Huruma.
Ya.
Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu. Maneno ni mawili tu, tutayasema katika lugha ya Kiarabu kisha nikutafsirie. Rafiki yangu mwenye miwani, sikiliza mtu anavyoingia katika Uislamu. Haina complication mingi, ni maneno tu anatamka na anaingia katika Uislamu. Onyesha moja kuonyesha Mungu ni moja. Kidole ya kulia hiyo, onyesha hivi. Sema maneno, sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha
illa Allahu
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi
na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu,
ni mtume wa Mungu,
na nashuhudia ya kuwa
na nashuhudia ya kuwa Yesu ni mja mtume mtakatifu wa Mungu.
Yesu ni mja mtume mtakatifu wa Mungu. Bas, ushakuwa Muislamu. Very simple. Masha takbir. Watu wamefurahi, ushakuwa Muislamu. Umesema ulikuwa unaitwa nani?
Ronald Ouma.
Hiyo Ronald sasa tunaacha, unachukua jina nyingine ya Kiislamu. Majina yako mengi, tabaki tu hiyo Ronald, lakini unapewa jina ya Kiislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Abdul. Amesikia Abdul, maana yake Abdullahi. Sawa eh? Utakuwa unaitwa Abdullahi. Mashaallah. Takbir. Aya, huyu kaka rafiki yangu mwenye miwani, wewe pia njoo hapa. Kuja hapo, kuja na kiti yako. Kuja na kiti yako kabisa. Mpe maiki na yeye. Aya. Na wewe uko ready?
Nilisema natamani kujiunga na Uislamu.
Unatamani kabisa. Basi umefika mahala pake. Kama ulikuwa unatamani, sasa umepata. Hapo ndo mtu anayetamani kuwa Muislamu huwa anakaribishwa. Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Haya, chini. Umeona hao watu wote wamependa vile ulivyotamani Uislamu. Na hapo ndo mahali anapotaka mtu kuwa Muislamu anaupata Uislamu. Unakaa wapi wewe?
Mimi ni mkaaji wa Kariobangi.
Kariobangi. Kariobangi kuna msikiti.
Naam.
Unaona sasa, unaenda tu msikitini. Kwa hivyo sasa hivi kwa kuwa umependa na umetamani Uislamu, uko tayari kuupokea Uislamu? Are you ready from your own heart? Hatulazimishi mtu. La ikraha fi din, hatulazimishi mtu katika dini. Kama hauko tayari, basi tunakuweka pending mpaka siku utakuwa nini? Tayari. Kwa kuwa umependa, na hapo ndo mahali mtu akipenda Uislamu anaupata Uislamu. Uko tayari sasa kuupokea Uislamu?
Na sasa hivi
Eh?
sitaki kujidanganya,
Ehe.
sababu kuna vitu ambavyo ukiamua
Rafiki yangu njoo chukua kiti kuja hapa. VIM kuja hapa. Very important Muslim kuja hapa. Kwa walimu hapa. Ehe.
kujiunga na Uislamu ama Ukristo, hii siyo dini, hii ni mambo na Mungu.
Uislamu. Naam. Naam. Yes. Kabisa.
Sasa mimi bado sitaki kudanganya Mungu kwa sababu najua yale ambayo
Ehe. Na ungependa kuwa Muislamu lakini hauko tayari kwa sasa.
na ningependa.
Nini kinachokuzuia ndo tulete solution? Nini kinachokuzuia kwa sasa usikuwe Muislamu? Kwa sababu time inaenda, siku zinasonga. Decision mtu akimake, ana make decision once na inaenda hivyo. Unaonaje?
Kwa saa hii, kwa kulingana vile nimekuwa Mkristo, nimesoma kitabu cha Biblia, ni vile siwezi toa ni verse gani, lakini vile Yesu alikuwa anasema lazima utubu dhambi yako ndio upate uwezo wa kuingia katika ufalme.
Ehe. Kabisa. Kabisa.
Na sasa bado ninaona sijatubu.
Sasa unaona kutubu dhambi, maadamu utatubia, kabla utubie sasa kuna kitu nafaa ufanye, ndo ufanyeje? Utubie, si ni kweli? Asa mpe yule usikie ni nini unafaa ufanye ndo utubie. Sikiliza kwa umakini, hiyo ni maneno ya Qur'ani 9:27. Niongee na Waislamu 9:27 inasemaje?
Inasema mwalimu, baada ya billahi minash shaitani rajim,
Sikiliza mambo ya kutubia. Ehe, umesema unaitwa nani? Edgar Dennis. Sikiliza hiyo maneno kwa makini, inakuhusu wewe. Kisha ehe, baada ya haya
kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao
Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale waliomkataa.
katika wale makafiri,
Sikiliza sharti ndo hii,
maadamu watasilimu watubie.
maadamu watasilimu watubie. Mpe maiki. Sharti imewekwa ngapi?
Moja.
Maadamu watafanyaje? Watasilimu, watasilimu kisha wafanyeje? Watubie. Mungu atakusamehe. Kwa hivyo kwanza ni kusilimu, kisha Mwenyezi Mungu anakusamehe. Inaanza kusilimu, kisha baada ya hapo Mungu anakusamehe makosa yote uliyoyafanya. Uko tayari usilimu ndo Mungu akusamehe?
Ningependa mnipe mtu wa kunisaidia kwanza, ndio nijue nikiingia kwa hiki kitu naifuata na njia moja, sitaki kwenda hivi.
Basi sawa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sisi tumefikisha aya. Hasan, nataka ile posta nione kidogo, utangaze vitu hapa au kwa tunawatangazieni ile muhadhara ni confirmed tarehe 27, 28, 29 hapa Eastleigh, confirmed one muhadhara when ayaan diyaarinayni waana confirmed taariikh 27 ilaa taariikh 29. Yaa ka soo qaybgelaya? Kuwa caddaanka meelahan warwareegayay oo ordayay oo ila ay ka dhacday la qaraaco waan u yeernay, imaada ayaan dhahnay, iyo niman kaloo baadiriin ah. Halkan ayaa lagu wada kulmaya. Marka waana nii sheegay, waa nii cilaamiyey, anaga shaqadeenu waa hal keliya, wax u sheegno midka yar iyo midka weynba. Hadda kuwa meesha imaadeen oo dhan waxaan u sheegnay xaqa, waan fahansiinay. Ilaahayna wuxuu nagu nimceeyey, hal baa noo soo muslimay, Cabdullaahi ayaa la dhahaa, hal baa soo muslimay. Inta ka qayb qaadatay dacwada faafinta diinta ayaga Ilaahay ajir.